Hakujua kama atapokea mwana mwanaume,
Kubera byari novuga ati cyari ikintu ca mbere cyari cyabayeho,
sababu hii ndio ilikuwa mara ya kwanza hili jambo linatokea.
Cyari ikintu novuga ati ikitaboneka cyangwa nyene kitabonetse.
Ni kitu ambacho kilikuwa kilikuwa bado hakiyakuwaka.
Rero abona umumarayika cyangwa abona ibintu birahindutse, umuntu aramuziriye amuja imbere, aramubwira
Akaona malaika wala akaona akaona mtu anamkujia mbele. Huo mtu akamwambia,
uzosama inda
utachukua mimba, pia
kandi uzobyara umwana.
utazaa mtoto.
Yariyumviriye ibintu byinshi,
Alijifikiria mambo mengi,
ariyumvira byinshi rwose, aca aramubaza ati mbega ibyo bizogenda gute ko ata muhungu ndabona cyangwa umugabo,
akafikiria mengi kabisa. Akamuuliza, je, hayo yatakuwaje? Mbona siyamjua mwanaume, yatatokeaje?
bizogenda gute? Ibyo byose bya nyene yaguma yibaza kubera ntabwo yari yimenya cyangwa ntabwo yari azi intego yiwe iri muri we cyangwa n'ububasha buri muri wiwe.
Hayo yote alikuwa anajiswali, sababu haikuwa hayajua mamlaka wala anaishi kwa ajili ya nini.
Rero aratangara.
Akashangaa.
Imana ishimwe, Imana ishimwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Rero iyo umaze kumenya rero inuze intego yawe,
Wakati unapojua kwa nini unaishi,
Imana ishimwe,
unapojielewa,
Imana ishimwe.
amen,
Kwanza novuga ati urubahwa.
kwanza unaheshimika.
Imana ishimwe.
Amen.
Nukungene kwanza bakuramutsa birakwereka yuko
Pia gisi wanakusalimu, gisi watu wanakusalimu na kuonyesha ya kwamba
uri umwana w'Imana cyangwa ukomeye mu ncamake.
kweli wewe ni mwana wa Mungu wala uko na nguvu.
Kubera tuvuge ku murongo wa 28,
Sababu ukiangalia kwa mstari wa 28,
umumarayika ubwiwe yaraje imbere yiwe
malaika mwenyewe alimtokea Maria akamwambia,
aramubwira ati, cyangwa amaze kwinjira kumuraba cyangwa kuvugana nyine na Mariya,
alipoingia kumwona akamwambia
aramubwira ati mahoro, mahoro, ugiriwe ubuntu,
salamamu, salamu, wewe uliojaliwa neema.
mahoro, ugiriwe ubuntu.
Salamu, wewe uliyejaliwa neema.
Reka mbaze ishengero, ninde umuntu mukuru cyangwa umuvyeyi ngaha
Acha niulize kanisa, nani mzazi hapa?
yoshobora kuramutsa umwana wiwe ati ngo mahoro,
Wala mzazi gani mwanaweza kusalimia mtoto wake eti salamu, wewe uliyejaliwa neema?
mahoro, ugiriwe ubuntu? Ninde ngaha cyangwa nihe urabibona?
Wapi kwetu tushaliona mzazi anasalimia mtoto salamu, wewe uliyejaliwa neema?
Imana ishimwe. Kakubwira ati mahoro mwananje, mahoro mwananje.
Anakuambia salamu mtoto wangu, salamu mtoto wangu.
Mugabo je byarageze. Imana ishimwe.
Lakini mimi yashanitokea.
Mugabo byageze maze kwitahura.
Wakati nilipojielewa
Narababwiye inkuru yiwanje,
niliwaambiaka kwetu,
maze kuva mu rugo kwa papa,
sasa nitoka kwa babangu,
narababwiye narabonye ibitangaza.
niliona miujiza.
Uko abavyeyi bamfata ni igitangaza.
Gisi wazazi walianza kunikamata ilikuwa muujiza.
Umenga ndi umwana mutonya, ngiye mu rugo umenga ndi umwana gusa, ninjiye gusa papa yicaye ahantu, ni wene ahaguruka akaza, karibu mwananje, karibu mwananje, karibu mwananje, akaca anyereka ahantu nicara.
Walianza kunikamata sa mtoto mdogo. Nikienda nyumbani wananichukua sa mtoto. Nikiingia na baba anakaa, yeye ndio anaanza kusimama. Anakuya, anasema karibu mwanangu, karibu mwanangu, karibu mwanangu. Ananionyesha mahali pa kukaa.
Naje nko nyene nabivuze, nkuko nama niyumvira ni kubera iki yama yabikoze,
Gisi alisema, najiuliza kwa nini anafanya hivi.
n'ubu sindamenya igituma.
Hata hivi sijajua sababu.
Maybe ni kubera nyene nagiriwe ubuntu. Amen.
Sababu wala ni sababu na mimi nimejaliwa neema.
Rero Mariya umumarayika yarinjiye ahari
Kwa hiyo malaika alipomtokea Maria, aliingia mahali Maria alikuwa.
aramubwira, ibaze umumarayika kabisa akubwira ati mahoro, mahoro, waragiriwe ubuntu.
Jiwaze, malaika anakwambia salamu, salamu, wewe uliyejaliwa neema.
Wewe ari ubwawe wari wo bifata gute?
Wewe unaweza vichukuliaje?
Ni ugutangagwa, ukiyumvira, ukibaza, ugacanganyikirwa, nibiki bibaye?
Unaweza shangaa, unajiuliza, unajiswali, unachanganyikiwa, nini inatokea?
Uyu ni ubwa mbere ndamubonye kandi aranduta, kubera iki andamukije uku?
Huu ndio mara kwanza namuona huyu mtu na anaonekana kama ni mtu mkubwa zaidi yangu, kwa nini ananisalimu hivi?
Nawe nerega niko byagenze.
Na yeye ndio kisi ilitokeaka.
Yaratangaye, aribaza
Alishangaa, akajiuliza,
ibi bintu ni kubera iki bigenze uku?
hivi vitu,
Iyi ndamutso ivuye hehe?
hii salamu inatokea wapi?
Yabaye gute?
Ilikuwa akajiuliza.
Aribazagiza. Amen.
Arabura.